Tunakuinulia mikono yetu, tunakuinulia Bwana sifa za vinywa vyetu asubuhi ya leo, kwa maana hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni nani Mungu ambaye anaweza hurumia mwanadamu kama wewe? Hakuna mbinguni wala duniani, hakuna Jehova kama wewe. Tunakuabudu, tunasema asante kwa matendo yako ya ajabu ambayo umeyatenda kwa ajili ya maisha yetu. Lihimidiwe jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakubariki na makofi. Bwana, tunakubariki, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Mungu wa milele, tunakubariki na makofi. Bwana, pokea shukrani zetu, pokea ibada yetu, pokea Bwana, pokea ibada yetu, sadaka zetu za mikono Bwana, sadaka zetu za vinywa, pokea asubuhi ya leo. Lihimidiwe jina lako Baba. Tunapoketi na kusikia mausia kutoka kwako, naomba roho ya ufahamu ikaweze kuwa pamoja nasi, roho ya utukufu ikaweze kuwa pamoja nasi, roho ya neema ikaweze kuwa pamoja nasi, kuzifunua siri zilizofichika katika maswala haya ya kufa kwako na kufufuka kwako. Asante kwa maana umewaleta watu hawa, kwa maana wana kiu ya kuweza kusikia kutoka kwako. Naomba Bwana ukawabariki unaponitumia. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mshukuruni Bwana kwa makofi mazuri na makofi mazuri. Fanyeni Bwana shangwe, shangwe nzuri. Haleluya, amen. Mungu akubariki. Wale walio kule nyuma, songeni, songeni mbele. Songeni, songeni. Mungu abariki waimbaji. Songeni, songeni, kisha ukae. Unaweza kuketi weponi mwa Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nimekuwa nikichunguza katika Biblia wafalme wa Israel na wafalme wa Yuda walipoheshimu Pasaka, wakairevive Pasaka katika falme zao, hao watu walibarikiwa. Tengeneza sauti mzuri. Hao watu walibarikiwa, falme zao zili flourish ama walifaulu, walipata kibali na Mungu kwa sababu walikumbuka Pasaka. Na shetani amekuwa na bidii sana asababishe watu wasiheshimu Pasaka, wachukulie Pasaka ni kama Kenyatta Day ama Moi Day ama Mashujaa Day, ya kwamba wanatoka katika shughuli zao za kazi wanaenda jivunjari kwenye mahoteli, wanatembea na watoto wao kwa mabichi, Badala ya kukaa mahali kumwambia Bwana asante kwa tendo hili ambalo umenitendea. Ni wepesi sana kusherekea Christmas kuliko kusherekea Pasaka. Lakini sisi tunabadilisha mfumo. Haleluya. Tunabadilisha mfumo. Tutaheshimu Pasaka kuliko sikukuu zote. Wengine wanasherekea hata ile sherehe ya kishetani inaitwa Valentine Day. Sherehe ya wapendanao. Sherehe ya kipuzi tu. Lakini unakuta watu wanapima nguo nyekundu. Washerekee Valentine Day. Pasaka they don't care. So wewe uliyekuja leo, nataka kukuhakikishia jambo moja, waenda kubarikiwa.
Amen. Na tuangalie kitabu kile cha Yohana. Nataka nisome maneno hapo. Yohana mlango ni wa 3. Tasoma fungu la 14 na 15. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Tusomewe kwa Kiswahili. Angekuwa amepewa mic huyu. Fanya bidii. Fanya haraka pewe mic. Ungekuwa unaongeza na mbio. Changamka bwana. Jizatiti. Hakuna mic zile huko. Kila lisaa ni muhimu, tukipoteza masaa ni vibaya. Okay, anasoma Yohana 3:14 na 15.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Maneno haya Yesu aliongea na mkuu wa dini. Kianzia fungu la kwanza inaonyesha mkuu wa dini Farisayo Nikodemasi alimwendea Yesu na usiku ili amuulize maswala ya imani. Na wakaongea mambo mengi mengi na mengi. Nikodemasi akagundua hajui, hata ijapokuwa amegraduate, yeye ni Farisayo, lakini kuna mambo alikuwa hajui. Kwa maana moja hapo aliambiwa mpaka utakapozaliwa ama mtu azaliwe mara ya pili ndipo aweze kuona ufalme wa Mungu. Na hiyo ikawa ni elimu ngeni kwake. Atazaliwaje mtu mara ya pili? Aingie tumboni mwa mamake akiwa dude vile lilivyo kubwa, akae huko muda fulani tena azaliwe? Akaambiwa kilichozaliwa ni mwili ni mwili, lakini kikizaliwa ni roho inakuwa roho. Na akaelezewa elimu ngumu ambayo ilihitaji miaka mingi aielewe, akae muda mwingi na Yesu. Lakini hapo mbele ndiyo akaambiwa kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu sharti ainuliwe juu, ili kila atakayemwamini Yesu Kristo mwana wa Adamu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hilo ndilo nataka niongee asubuhi ya leo, the power of the cross, nguvu ya msalaba. Maana watu wengi hawajaelewa huu msalaba wa Yesu umetenda nini kwa maisha yetu, unamaanisha nini kwa maisha yetu. Watu wanaamini vitu vingine wamevichukulia na uzito sana, lakini shetani ana bidii usiamini tendo la msalaba wa Yesu. Anasema kama vile Musa alimwinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe juu, ili kila atakayemwamini huyu Yesu asipotee, bali Na uzima wa milele. Ili tupate picha kamili, tukiangalia habari za wana wa Israeli walipotolewa Misri wakawa jangwani. Huko jangwani walifanya vitu vingi sana. Walikosana na Mungu, walimusababisha Mungu akasirike kwa kukosa kuamini. Kama unataka adui yako awe Mungu, nuishi katika hii imani, lakini usiwe na imani. Ukikosa kumwamini Mungu, unakuwa adui ya Mungu. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tabia ya Mungu, akiongea na wewe atakuonyesha hatima yako, atakuonyesha mwisho wako, lakini barabara hatakuambia itakuwaje. Njia ya kufikia hatima yako hatakuelezea. Maana akikuelezea kinaga ubaga, waweza rudi nyuma leo leo. Maana kuna wakati utapitia kwa moto, na wewe hutaki kupitia kwa moto. Kuna wakati utavunjwa moyo, na wewe hutaki kuvunjwa moyo. Kuna wakati utaachwa ni marafiki, na wewe hutaki kuachwa ni marafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu alisema hiyo safari, hiyo njia imesonga sana, si kila mtu aionaye. Wengi wanaenda na njia pana, lakini ya mbinguni imesonga sana. Ili uipitie njia lazima uwe mwangalifu sana. Haleluya. Kwa hivyo walipoendelea kumkwaza Mungu, Mungu aliachilia nyoka wa moto jangwani. Walipokuwa jangwani kukatokea manyoka, nyoka hatari, nyoka wa sumu kali. Akikuuma umalizi madakika mengi unakufa. Na wana wa Israeli wakaumwa ni nyoka. Wana wa Israeli wakafa. Wana wa Israeli, yani ninapiga picha naona kuna nyakati ilibidi wakeshe. Maana hujui mahali utakapolala ataingia saa ngapi huyo nyoka. Nyoka wengi, si nyoka mmoja. Jangwani hakuna miti, jangwani hakuna mapori. Sijui walitoka wapi, sijui ni kuchipuka walichipuka kwenye mchanga ama wapi. Nyoka wenye sumu kali wakazika na kuzika, kwa sababu wamekosana na Mungu. Patana na Mungu uwe na usalama. Tembea na mapatano na Bwana uwe salama. Haleluya. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, umetuleta jangwani, sasa umetuletea manyoka. Bwana. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba, nyoka kubwa, alafu itundike juu ya mti, mti mrefu. Tengenezeni magongo, nendeni kule mtakapopata miti mtengeneze, mkate miti muje mlete gongo refu, mumutundike hapo juu. Alafu ambie Waisraeli, atakayeumwa ainue macho yake angalie nyoka wa shaba, sumu itakufa, huyo atapona.
As simple as that. Kwa maana mambo ya Mungu si complicated. Si complicated. Si magumu vile. Ya kuwa ukienda kwa muombezi unaambiwa hii shida yako ni ngumu sana. Kila jioni uwe unazunguka hiyo nyumba na kurusha rusha chumvi. Huwa naona jirani yangu mwingine anatembelewa ni nabii wake. Wanafanya maombi na kuzunguka nyumba na kuzunguka nyumba. Wana shida. Wokovu unafanywa kuwa mgumu na wokovu si mgumu. Kwa maana yale magumu ambayo hatuyaweza Yesu aliyafanya akayaweza, ili sisi tuamini, ili sisi tupone. Amini maneno ya Yesu. Wokovu ni rahisi namna hiyo, ya kwamba ukipatikana na nyoka kikuma, wewe inua macho angalie nyoka wa shaba. Only that. Only that. Na kwa maana maneno mengi ya Mungu ni rahisi hivyo, huwa yanadharauliwa ni watu. Kwa maana watu wanataka waone mambo magumu magumu. Wanataka waone vitu vya kutishatisha. Wanataka wapitishwe kwenye masharti magumu magumu ndio wapokee miujiza yao. Sharti ni imani peke yake. Haleluya! Je, wataka kuishi vizuri ndani ya Yesu? Uwe na imani peke yake. Kile chahitajika kwako ni imani peke yake. Imani yako itakuokoa. Naye Mungu ni wa ajabu. Wanalia nyoka, nyoka. Mungu haondoi nyoka. Nyoka wanaongezeka kwanza. Kile kinahitajika, ukiumwa, ukijipata umeumwa, inua macho yako kwa yule. I have provided another serpent ambaye ndiye suluhisho la maisha yenu. Nyoka si waondoi, kwanza waongezeke, kwa maana Mungu anataka aliye na imani apone na aliye hana imani akwende zake. Mchujo lazima ufanywe ni kichungi cha imani. Pokea imani uishi. Pokea imani ushinde. Pokea imani upone. Ni imani, ni imani katika Mungu. Haleluya. Anamwambia katika kizazi hiki mwana wa Adamu atainuliwa ili atakayekuwa na imani apone. Mabaya hayaondolewi, mashetani hayauawi. Saa ingine usikia wahubiri na kuua shetani katika jina na kushika kona, kuua na kuchoma, chomeka chomeka utoke hapa. Hawachomeki. Wateketee ni waongo, hawateketezi. Hao maroho hayateketei yakiisha. Yanaweza kimbia yakaenda milimani, baadaye akishikwa ni kiu yanakuja kuchungulia. Ni wewe unaishi kwa imani ili uyafukuze, yakija uyafukuze, yakija uyafukuze. Haleluya! Mpaka wakati Yesu atakaporudi. Jenga imani yako katika Kristo. Anamwambia kama wakati wa Israeli ndivyo itakavyokuwa nyakati hizi. Wakati wa Agano la Kale waliangalia nyoka, lakini Agano Jipya watamwangalia mwana wa Adamu. Fungua macho yako ya rohoni umuone mwana wa Adamu amesulubiwa, ameinuliwa kwa sababu yako, kwa sababu ya nyoka za sasa. Maana hata sasa manyoka yako, majini yako, mashetani yako, madevil worshippers wako, wachawi wako, lakini sisi tutainua macho tumtazame Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Kama Waisraeli walihitaji imani, hata sasa wahitaji imani. Wahitaji imani katika Yesu. Walikuwa na imani katika nyoka wa shaba. Sisi sio nyoka wa shaba. Si nyoka wa shaba. Tunamwamini Yesu aliyesulubiwa. Na Biblia inasema ukiamini, Ukiamini utaishi. Ukiamini utaishi. Patia Bwana Yesu makofi. Nataka niongee siri kama nne hivi za msalaba. Ziko siri nyingi, lakini leo tuone tu kama siri nne za msalaba. Siri ya kwanza, Yesu aliinuliwa juu. Aliinuliwa juu, si juu tu ya mti msalaba, bali alisulubiwa mlimani. Kule kusulubiwa mlimani ilikuwa si tendo tu limetendeka bure bure. Ilikuwa ni tendo la unabii, lina maana ya ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia, hebu nyoshe mkono. Haleluya. Kule kusulubiwa Yesu hakusulubiwa mahali tambarare ama kwenye bonde. Alisulubiwa mlimani, unaitwa Kalvari, unaitwa Golgotha, juu ya mlima. Kwa sababu gani? Wakati wote nyakati za Yesu na kurudi nyuma, kulikuwa na mchezo huu wa Olimpiki. Haukuanza juzi kumbe. Na wale waliokuwa wanashinda walikuwa hutangazwa juu ya mlima, si mahali popote. Wakifanya ule mchezo, kama ni ndondi, kama ni mbio, kama ni aina gani ya mchezo wa kiolimpiki, basi anayeshinda, wale wanaoshindwa hupaa juu ya mlima, huenda juu ya mlima kutangazwa yeye ni mshindi, ili kila mtu amuone kwamba yule ndiye ameshinda. Kwa hivyo kule kusulubiwa mlimani, Yesu alikuwa anatangazwa kama mshindi. Patie Bwana Yesu makofi. Si upapase mikono, mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Yeye ameshinda. Nasema ameshinda. Si alitangazwa mshindi na akawa hakushinda. Yeye ameshinda. Si kama wanasiasa wa sasa, anaweza shinda kura na akawa hajashinda. Yesu ni mshindi. Ameshinda kifo, ameshinda mauti, ameshinda kaburi, ameshinda shetani. Watu wangekuwa wanamshangilia Yesu. Natangaza yeye ni mshindi. Ni mshindi juu ya dhambi, ni mshindi juu ya magonjwa, ni mshindi juu ya laana, ni mshindi, ametangazwa yeye ni mshindi. Natangaza ya kwamba Yesu Kristo ni mshindi. Ameshinda kaburi, ameshinda dhambi, ameshinda mauti, ameshinda majini, ameshinda wachawi. Sijui ni nani anaweza mshangilia Yesu inavyopasa, kwa maana yeye ni mshindi. Haleluya kwa mwana kondoo. Alisulubiwa. Yeah. Alisulubiwa. Wacha niende na notes yangu. Katikati ya waizi wawili. Hata hao waizi pia walisulubiwa pamoja na Yesu. Lakini ni kwa sababu katika ushindaji kuna number 1, number 2, number 3. Ndio utangazwa mlimani. Na huwa kunatengenezwa structure kama vijimeza hivi. Yule aliyeshinda anakuwa katikati, lakini kinakuwa juu. Namba 2 yake inakuwa chini kidogo, either right ama left. Number 2. Number 3 yake inakuwa chini zaidi. Okay? Kwa hivyo ya Yesu ilikuwa katikati. Maana hangesulubiwa tusiwangewekwa mlolongo. Yesu akawa huku, mwizi mwingine, mwizi. Mbona Yesu awekwe katikati?
Kwa maana yeye ndiye ameshinda wote. Ameshinda wote, nasema ameshinda wote. Haleluya! Namba 2, unajua ni nani? Ni yule aliyesema, Bwana, Bwana, ukiwa enzini leo unikumbuke. Huyo ndiye alikuwa namba 2. Namba 3 ni yule mpumbavu aliyekuwa anamchekelea Yesu, si ujiokoe na utuokoe. Haleluya! Unapata ile picha ya kwamba Yesu namba 1, namba 2 ni yule aliyetubu, namba 3 ni yule ambaye hakutubu, akashinda kuwa mjinga mpaka akaenda motoni. Lakini Yesu alishinda vizuri. Haleluya! Kwa hivyo kule kusulubiwa msalabani, tena akasulubiwa mlimani, kulikuwa kunatangaza ushindi ya kwamba Yesu ameshinda. Jambo la pili ambalo tunapasa tujifundishe, siri ya msalaba. Kabla hajakufa, Yesu akasema naona kiu. Jamaa mmoja akachukua siki, akachukua kitu kama kitambara, akafunga funga kwenye mti kigongo, na akachovya kwenye siki kitu cha uchungu, na akamnywesha. Alipofyonza hayo maji, hayakuwa maji mazuri, yalikuwa uchungu. Ndipo Yesu akasema imekwisha. Haleluya. Hii ilikuwa ili itimie maandiko yanayosema hivi. Soma Zaburi 69 fungu la 21. Ni unabii unatimia. Hakuna kitu kilifanyika bure. Ni unabii unatimia. Nasikia kiu, wakampatia siki, kitu cha uchungu kama nyongo, kama golonye. Hebu soma kama umefika.
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki.
Haleluya. Ni unabii juu ya Yesu ya kwamba akiwa msalabani atapewa vitu vya uchungu. Hii inafananishwa na wakati wa Pasaka ya kwanza. Waliambiwa, tengenezeni mwana kondoo mumchome, lakini mtengeneze mboga ya uchungu mukakule. Kuleni Pasaka, lakini mukule mboga ya uchungu. Na kwa maana hii ilikuwa ni Pasaka ya Agano Jipya, ilibidi Yesu anyweshwe vitu vya uchungu. Pasaka ya kwanza ilikuwa Waisraeli wale vitu vya uchungu, ikiwa wanaweka mpaka ya kwamba hawatapitia machungu tena ya Misri. Anafika mwisho ya kilio, mwisho wa huzuni, mwisho wa kuomboleza ni leo. Haleluya! Yesu naye ananyweshwa uchungu, asema nanywa maji ya uchungu kukomesha machungu yenu. Yesu alikomesha machungu yetu. Yesu alikomesha shida zetu. Yesu amekomesha kilio chetu. Haleluya!
Haupasi kuwa wokovuni na wewe umejaa uchungu. Yesu alimaliza uchungu Kalvari. Patie Bwana shangwe na utukufu. Unapozaliwa upya ndani ya Yesu, sasa tutabeba machungu ya dhambi, hatutabeba machungu ya laana, hatutabeba machungu ya maumivu ya zamani ya baba zetu na mama zetu na wakoo watu wa kwetu. Kama ukoo wenu unapitia machungu, damu ya Yesu, kifo cha Yesu kimekomesha uchungu wako. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Yesu. Hallelujah. Number 3. Namaliza sasa hivi. Namaliza sasa hivi. Twende tukakule mapocho pocho. Number 3. Kile kijiti ama utumizi wa hyssop ama hisop. Utumizi wa hisop. Hisop ni aina ya mti uliitwa hivi. Kule Misri waliambiwa watumie hisop kuchovya kwa damu kwenye ile bakuli la damu. Maana walikuwa wakichinja ile damu waikinge isimwagike mchangani. Alafu atachukua hisop, huo mti uitwao hisop, wachovye wapake kwenye mimo ya milango. Walikuwa hawatapaka kwenye mimo ya milango kutumia tambara ama brush ama mikono yao. Ilikuwa watumie mti uitwao hisop. Na lile tambara lililopewa Yesu lilifungwa kwa mti wa hisopo. Haleluya. Walichukua mti wa hisopo, kafunga ile tambara, kalichovya kwa maji machungu, wakamnywesha yeye. Haikutendeka hiyo bahati mbaya. Ni kwa maana Pasaka ya kwanza hisopo ilitumika. Kwa Pasaka ya Agano Jipya hisopo lazima itumike. Patie Bwana Yesu makofi. Mti huu wa hisopo ulitumika sana kwa mambo yafuatayo katika Agano la Kale. Ilikuwa inatumika for spiritual cleansing. Ilikuwa inatumika kwa utakaso wa kiroho. Kama ni mtu pengine ameteuliwa kama kuhani, kama mfalme, ama ameteuliwa kwa jambo lolote, ama ni vyombo vimetengenezwa sasa vinateuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, vilikuwa vinasafishwa vikitumiwa maji na hisopo. Pia ilikuwa inatumiwa kwa kuunganisha watu kwa maagano. Iwapo mtu anataka kuingizwa kwa maagano, ama mtu alilivunja agano, anataka kuimarisha agano. Kwa hivyo ilikuwa mnyama anachinjwa, damu inawekwa kwa bakuli, kisha kunachukuliwa hisopo, inachovywa pale, ananyunyiziwa damu na madhabahu. Kwa hiyo ilikuwa inatumika Kwa kuunganisha watu kwa maagano. Na ndio maana Yesu alikuwa anataka kutuunganisha kwa agano jipya. Ndio maana anakufa msalabani, na hisopo ilibidi itumike kutuunganisha na Mungu. Nataka nikuambie wewe umeshaunganishwa na Bwana. Na kwa maana umeunganishwa na Mungu, maagano yote yaliyofanyika zamani yamevunjika, yamekuwa nullified. Shetani hana haki ya kuendelea kukuandama kwa ajili ya maagano hayo, kwa maana Yesu ameyavunja na Yesu amekuunganisha. Hey, nimeunganishwa. Nimeunganishwa. Maagano yote ya Mnyadzine imeharibika. Maagano yako ya Kikamba, ya Kiduruma, ya Kikikuyu yamevunjika. Umeunganishwa kwa agano la Bwana. Mshangilie Bwana jamani. Haleluya. Ile damu iliyowekwa kule Misri ilikuwa ni kulinda ile nyumba ambayo damu iko kwenye mimo ya milango. Na kwa maana Yesu amekufa na tumeunganishwa na damu yake kwa agano jipya, we are protected. Tumelindwa, tuko salama. Shetani hawezi akakuharibu. Shetani hawezi, silaha zake haziwezi, majini hayawezi, wachawi hawawezi, kwa maana kuna damu inayonena mema kwa ajili ya maisha yako. Mupatie Bwana utukufu. Haleluya. Hii hisopo ilitumika kwa kurenew, kuwafanya watu upya roho zao. Hebu soma Psalms 51 and verse 7. 51:7.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Hallelujah. Ukiomba uambie Bwana unioshe niwe safi, niwe safi, nifanywe kuwa mpya. To be renewed. Bwana akufanye kuwa mpya. Namba ya 4 na ya mwisho. Nguvu ya msalaba ilimharibu shetani kabisa. Msalaba wa Yesu ulimharibu shetani kabisa. Kwa kufa Yesu msalabani, alikuwa analipa gharama yote iliyokuwa yahitajika kulipwa kulingana na torati ama sheria. Hakuna mwanadamu angeweza kulipa gharama yote ya ili mtu awe mwenye haki, kwa sababu wote walitenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu aliqualify, alitoshea kufa kwa niaba ya wengine. Hata Enoko aliyeondoka duniani akienda zake hangetoshea, angekufa, angethubutu tu akafa, angeshikiliwa kuzimu. Musa hangetoshea, aliyezikwa ni Mungu mwenyewe, lakini hangetoshea kuokoa mwanadamu. Ni Yesu peke yake ambaye ndiye alikuwa sadaka inayotosha ama malipo juu ya mwanadamu yanayotosha mwanadamu aitwe mwenye haki. Sasa wewe mwenyewe waweza kuwa hujiamini mwenye haki, lakini siku ile ulipomwamini Yesu ulivuliwa vazi la dhambi na ukavishwa vazi la Yesu. Wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki kwa imani. Wewe ni mwenye haki kupitia Yesu. Ni mpaka uamini hivyo ndio utaishi hivyo, ama sivyo utaishi kama mwenye dhambi ukiwa wewe ni mwenye haki. Unapasa ujikubali ya kwamba unaishi kwa sababu ya haki ya Yesu. Mungu akikuangalia hakuangalii kwa sababu yako, anakuangalia kupitia Yesu. Na hapo ndio shetani aliharibiwa kabisa. Hana haki ya kukufuatafuata, hana haki ya kukudai, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki. Si kwa maana uliomba sana, si kwa maana mtakatifu ya utakatifu wako, hapana. Kama ni utakatifu kupitia Yesu, kama ni haki kupitia Yesu, kwa sababu ya imani. Kile kinahitajika ni imani. Ukimwamini Yesu unapewa haki ya Yesu. Yeye anachukua uovu wako, anachukua mabaya yako, anayaharibu. Na ndio maana Biblia inasema alichukua ile hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa anashikilia, title deed, kwamba huyu mtu ni wangu, lazima nimtawale milele. Yesu alimpokonya na akaikongomea msalabani. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo tunakumbuka mambo magumu mazito yalifanyika Kalvari kwa sababu ya maisha yetu. Hivyo Yesu alilipa ile adhabu ambayo mwanadamu alikuwa aipate kwa sababu ya dhambi. Yesu akaharibu nguvu za mauti, na aliharibu nguvu za mauti sawasawa vile Mungu aliharibu nguvu za Misri pale Yorodani, not Yorodani, bahari ya Shamu. Biblia inasema walipokuwa wanawaandama wakiwa na ghadhabu, na hapa kuna bahari ya Shamu, hakuna mahali pa kukimbilia. Wana wa Israeli wakalia, wakawa wamekata tamaa, lakini walisahau walikuwa wamechinja mwana-kondoo, walikuwa wamesahau damu bado inaongea, ya mnyama tu, lakini ikawa inaongea, ikawa imekubaliwa na Mungu. Wakasahau wanatembea na kibali cha Bwana. Musa akawaambia, simameni imara, muone wokovu wa Bwana. Watu hawa mnaowaona leo hamutawaona milele, hamutawaona milele. Ile Pasaka ilikuwa imeextend mpaka wakati huu ili kuangamiza nguvu za ufalme wa Misri kabisa. Haleluya! Wasiwe na uwezo wa kuandama tena. Sema amen. Haleluya! Walikuwa na kuja na ujasiri na farasi na mapanga wametengeneza vizuri, lakini wakawa hawajui ya kwamba kuna Mungu aishie. Bahari ikatengenezeka njia, wakavuka wote. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakavuka wote, hakukuachwa hata kuku mmoja hivi, wote walivuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo akanyosha mkono tena juu ya bahari, na bahari ikarudiana, na wale majemedari na panda farasi wao na walio na uwezo na silaha zao wakaangamia baharini, wakaangamia baharini, hawakuandamwa tena.
Msalabani Yesu akasema imekwisha, hawatawaandama tena, ukombozi umepatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Shetani akaangamizwa kabisa, nguvu zake zikabomolewa kabisa. Ndio leo tunatangaza wokovu. Ndio maana unapasa utangaze wokovu. Ndio maana unapasa utembee kifua mbele. Haleluya! Kwa sababu nguvu zote za shetani zimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Na ndio maana leo tunaweza shangilia kwamba Bwana wewe mwenyewe mshukuru Bwana wewe mwenyewe kwa kinywa chako mshukuru Bwana kwa tendo la msalaba, kwa tendo la msalaba, kwa tendo la msalaba. Mshukuru Mwokozi kwa sababu ya tendo hili la msalaba. Kile alichotenda ndani yetu ni kikubwa. Mshukuru Bwana. Sijui kama unaona kuna vitu vinakuandama, mwambie Bwana kwa sababu ya kifo chako visiniandame tena, visiniandame tena. Kama Bwana umelipa gharama yote, wanisinidai tena, wasinidai, wasinifuatilie. Maisha yangu inayatangaza hili kwa sababu ya uhuru wako. Maisha yangu inayatangaza hili kwa sababu ya kifo chako. Mtu alitie jina la Bwana, mtu alitie jina la Bwana, mtu alitie jina la Bwana. Amshukuru Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, kwa matendo makubwa aliyoyatenda. We glorify you. We exalt you. We magnify you. Mwinulie Bwana mikono yako, mwabidi, mwabidi, kwa maana anastahili sifa na heshima. Yale yote yaliyotangazwa Kalvari yakakupate, yakakupate katika jina la Yesu. Gharama iliyolipwa Kalvari ikakupate katika jina la Yesu. Ushindi uliotangazwa Kalvari ukakupate in the name of Jesus. Usafi wa kweli kweli, usafi wa kweli, wakioga kwenye taka, usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka, usafi Moja, umshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, kwa maana Yesu hayupo msalabani, yuko enzini. Lakini mshukuru Bwana kwa damu yake, mshukuru Bwana kwa kifo chake, mshukuru Bwana kwa kufufuka kwake, mshukuru Bwana kwa ushindi aliotupa, mshukuru Bwana. Yeah, tunakushukuru Bwana wa mabwana, tunakushukuru, tunakupa utukufu, tunakupa adhama. Damu yako inatutakasa, damu yako inatuponya, damu yako yatuokoa, damu yako inatulinda. Shetani ameshindwa, shetani hana uwezo. Yeah, hey, hey. We give you glory. Tunapona kwa sababu ya damu yako, tunapona kwa sababu ya mapigo.
Bwana mikono mwabudu. Ye kupokea ya utukufu. Mpatie Bwana shangwe, patie Bwana utukufu. Patie Bwana shangwe, patie Bwana shangwe, patie Bwana shangwe. Haleluya, patie Bwana shangwe. Kuna wengine wamezubaa hapa, wamezubaa. Kama unaona ndugu ama dada amezubaa, muondokee, muondokee. Kama unaona jamaa amezubaa, muondokee, haelewi. Yeah! Yale ametenda ndani yangu. La, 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 unasemaje?
Hakuna weza yeye kuyatenda.
Aliyotenda ndani yangu hakuna weza yeye kuyatenda.
Baba ametenda ndani yangu. Yo, yo. Ay, ay, ay.
Oh, ametenda ndani yangu, unaweza yeye kuyatenda.
Yale ametenda.
Hey, piga makofi vizuri.
Shikorobo kanta ya Bwana. Hey.
Makofi, makofi, makofi. Usiangalie mtu vile anaabudu, abudu kivyako. Come on. Shangwe kwa Yesu. Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda. Yesu ametenda ya ajabu. Bwana ametenda. Ametenda ya ajabu. Bwana ametenda. Ndiyo maana namwamini Bwana ya ajabu. Msalabani alitenda ya ajabu. Bwana ametenda. Madeni yote alilipa yeye ya ajabu. Haya, makofi, makofi, makofi. Aliyotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda yeye.
Yale ametenda
Ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda yalo alotenda ndani yangu, hakuna mwanasiasa anaweza kutenda yeye. Yetenda ndani yangu, ye hakuna awezaye kuyatenda yalo alitenda ndani yangu, hakuna mfalume anaweza kutenda yeye. Aweza Bwana ametenda ya ajabu, ametenda, alilipa deni ya magonjwa ya ajabu. Bwana ametenda, Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda ya kutisha, Bwana ametenda ya ajabu. Hallelujah! Amen. Amen. Chukua.
Sadaka yako mzuri tukamwabudu Bwana. Chukua sadaka yako mzuri. Chukua sadaka yako mzuri. Alafu tuimbe kawimbo kingine tunapomwabudu Bwana. Haleluya. Tumwabudu Bwana. Chukua sadaka na kungojea.
Ay, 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 ay.
Kama wewe hutaimba, mimi nitaimba. Ninajua ni wapi Bwana amenitoa.
Bwana Mesia aliyeshinda kifo na mauti Jehova.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Yeah.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana Mesia, niseme nini Jehova, bali nakushukuru.
Bwana, niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Seme nini Bwana?
Oh, Bwana wa mabwana, mshindi wa washindi, rehema aliyeshinda kifo na mauti.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana?
Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Hey, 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 hey.
Seme nini Bwana?
Seme
Niseme nini Bwana?
nini Bwana wa mabwana?
Bali ninashukuru.
Hey. Seme nini Bwana? Oh, Jehova, niseme nini Mesia, bali nakushukuru.
Niseme nini Bwana? Bali uzima umenipa kwa jina lako Yesu.
Ay, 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 ay.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Eh, Baba, niseme nini Bwana?
Bwana, Bwana, bali ninashukuru.
Hey.
Uzima umenipa kwa jina lako Baba. Niseme nini Bwana?
Hey, hey, hey.
Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Jehova?
Aye, Bwana,
Eh, Baba, niseme nini Baba?
Bwana, bali amani umenipa kwa sababu ya damu.
Bali ninakushukuru. Eh, Mesia. Shando erede koto yobona handelelelelele.
Sema nini Bwana? Bali ninashukuru.
Hey, niseme nini Bwana?
Oh, Bwana, niseme nini?
Mesia, Bwana wa mabwana. Hey.
Makofi kwa Yesu.
Ay, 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 ay.
Vigelegele, vigelegele.
Hey. Wewe ni Bwana wa mabwana.
Niseme nini Bwana?
Oh, aliyeshinda kifo na mauti.
Seme nini Bwana?
Eh, Baba.
Niseme nini Bwana?
Hey,
Bali ninashukuru.
Baba, ninakushukuru, niseme nini Bwana?
Nini Bwana?
Eh, Baba, niseme nini Mesia?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Bali ninakushukuru.
Bali ninashukuru.
Oh, bali ninashukuru.
Bali ninashukuru.
Aliyeshinda kifo na mauti Baba.
Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Kwa sababu ya msalaba.
Mesia, Mesia, bali ninashukuru.
Kwa sababu ya msamaha.
Hey, bali ninashukuru.
Bali ninashukuru.
Hey, bali ninashukuru.
Vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Wow, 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 wow. Hey, ay, ay.
Vigelegele kwa Yesu.
Hey. Wow, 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 wow.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Yeah. Hey. Ay, ay, ay.
Amen. Unaweza kuketi. Nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Nimepewa salamu mbili za kutoka Kilifi. Niliwapatia? Nilipewa mzigo. Nasikia tu kogo inaniwasha, kumbe ni mzigo. Haya, pokeeni salamu za Kilifi kwa jina la Yesu.
Alafu Jumapili nilikuwa kule wapi? Samburu. Nikapewa salamu pia huko, zipokeeni kwa jina la Yesu. Kote nilikoenda nilimuona Mungu akinisaidia. Sasa huku kutoka toka kwangu kuna mambo sijui nitasema yamekoseka ama nini. Lakini kuna vijana walijileta hapa. Wakasema wana mipango ya kuoana. Na walituma kadi kwa mtandao. Sijui kama mmeona. Mmeona? Wale waliona Katululu ndio hawajaona. Tokeni kwa utukufu wa Katululu kwa jina la Yesu. So wanatualika kwa harusi na pia wanatualika kwa pre-wedding. Jumapili hii. Wamama mkae mchangie kitu, wazee na vijana, ili tuwasukumie chochote. Wasione hili kanisa hili la kwetu mbone linakaa hivi. Huyo kijana nimemwambia kama inawezekana ungekuwa unakuja after one week. Asema nataka kabisa, lakini kazi yangu hainiruhusu. Kazi ya hotels nimegundua ni ndizo zile kazi mbovu kabisa. Maana hata masika mara nyingi hapati nafasi ya kwenda kwa ibada, kwa sababu ni waende hotelini wakaandae vyakula na vitu vya hoteli. Akipata off mara nyingi ni katikati ya wiki, so imekuwa changamoto. So pia yeye kwanza ni mpishi, so ni vizuri tusimame naye tumtie moyo, kwa maana at least hata kama alikungua hakuanguka. Dada yake yeye ameshika njia za michonga, sijui nitaita mimi vitu gani. Acha niwe na maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Dada yake alikuwa miongoni mwetu, ameenda njia za upotofu. Lakini yeye aliteleza akamrudia Bwana, akaona sasa wacha nifuate hii njia ya sawa, na tumtie moyo. Kwa hivyo wamama mkae, mchangeni, hata kama ni mambo ya dharura tumchangie, tumpelekee. Kuna vijana hapa wanaangalia na wasichana hapa, wakiona tunawasaidia, tunasimama nao, mtu anaweza akaingia moyo wa kuendelea na kungojea. Si sawa? Haya, Jumapili njoni nyote, hata wale ambao hawakuja leo. Jumapili tutakula meza ya Bwana, alafu baadaye tule keki, alafu tule mbuzi. Mheshimiwa alisema atatoa moja, na mimi nitaenda chukua mdogo wa kusindikiza nyama. Nyama zenyewe zitakuwa za mheshimiwa, za mbuzi wa mheshimiwa. Huyo wangu atakuwa ni wa kusindikiza. Amen. Jumapili tukule vizuri hapa. Tukule vizuri hapa. Kwa hivyo njoni nyote. Waambieni hata wa makanisa mengine.